Naona mpo hapo, naomba tu niwaambie tu attention jamani, niwape tu tangazo kutoka kwa wazee. Hii ni Novemba, tumebakiwa na mwezi mmoja tu kuelekea Disemba. Kwa hiyo naomba niwatangazie watu wote wanaorudi nyumbani, wanaoenda Moshi mwezi wa 12, wanaoenda Bukoba, wanaoenda sehemu mbalimbali kurudi nyumbani. Naomba niwatangazie tu watu wenye mambo ya kizungu, mambo yenu ya kizungu mnayacha huko huko. Kama ni watu wa aerobics, mnamaliza Novemba hii. Kama mtu wa detoxification mnamaliza kutoa sumu mwezi huu wa 11. Kama ni mtu wa vegetarian, mbuzi mkubwa wewe unamaliza kula majani yako mwezi wa 11. Kama ni watu wa fitness gym, diet zote zinaishia Novemba. Disemba hatutaki kuona mtu anisikilize. Disemba sitaki kuona mtu anafanya diet. Unaenda mtu unakuta Rombo, unaenda fitness Rombo, jogging, umezaliwa Rombo jogging. Mtu umekaa Rombo pale, mtu anaenda anachuma maparachichi, baada ya kuweka kwenye machalari anachukua anaanza kujipaka usoni. Nione unafanya steaming Rombo maparachichi, baada ya kula unafanya steaming. Unaenda nakwambia eti sijui detoxification, mambo ya chia seed, we nisione. Unaenda eti jogging Rombo, Rombo kule ni nyama, watu wamechinja mbuzi. Unaenda eti unakimbia, unakimbilia nini? Tuone mtu anakuja, hujazaliwa na jogging, hujazaliwa na fitness wewe. Fitness ni huko huko da. Fitness ni huko huko wapi unatokea sijui wapi. Kija Moshi ni kula na kunywa. Ni kilauri nyama, kilauri nyama. Fitness mwezi wa kwanza utazikuta takataka. Malizeni uchafu wenu hapa mwezi wa 11. Tuone mtu mwezi wa 12 anaenda jogging.